Bwana Yesu asifiwe, jina la Bwana libarikiwe na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Majina yangu naitwa mtumishi wa Mungu Kasian Lumato, na huu ni wakati wetu mwema na wakati wetu mzuri ambao Mungu ametupa kwenye kipindi chetu pendwa cha Wakati na Roho Mtakatifu. Nami niko hapa kukukaribisha tena mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa chaneli yetu pendwa ya Yosh Testimony TV. Ninaamini vipindi mbalimbali ambavyo tumekuwa tukiviachilia kwenye chaneli hii vimekuwa baraka kwenye maisha yako, na kama ndivyo basi ninakuomba unaweza ukawa baraka kwa kulike, kwa kusubscribe, kushare pamoja na kucomment, ili kazi hii nzuri ambayo imekuwa baraka kwenye maisha yako basi iweze kuwafikia na watu wengine wengi kama ambavyo wewe umekuwa ukifikiwa na kazi hii. Mungu akubariki sana. Naamini pia siku ya leo itakuwa njema na maisha yako hayatabaki kama yalivyokuwa katika jina la Yesu. Leo tutakuwa tunajifunza kwa habari ya ulinzi wa kimungu. Tutakuwa tunajifunza kwa habari ya ulinzi wa kimungu. Na natamani kuzungumza kwa habari ya ulinzi wa kimungu kwa sababu tunaishi katika maisha na tunaishi katika nyakati ambazo zimekuwa ni nyakati za mwisho. Hofu na mashaka mengi kuhusu maisha, kuhusu afya, kuhusu uzima, kuhusu mambo mbalimbali vimekuwa zikitawala kwenye maisha ya watu. Lakini Biblia inasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika daima. Na Biblia inasema kwamba neno la Mungu ni taa ya miguu yetu na ni mwanga wa njia zetu. Maanake neno la Mungu lina majibu kwamba katikati ya kipindi hiki chenye hofu nyingi, wasiwasi wingi na mashaka mengi, sisi kama wana wa Mungu tunavukaje? Sisi kama wana wa Mungu tunatokaje? Sisi kama wana wa Mungu tunabaki vipi tukiwa na amani, tukiwa na furaha, pamoja na kwamba mazingira wakati mwingine yanatuonyesha kwamba hayatuvutii, yana wasiwasi mwingi, yana mashaka mengi na yana changamoto za hapa na pale. Nina habari njema ya kwamba Mungu kupitia neno lake ametupa majibu, na kupitia hayo majibu nataka nikuzungumzishe kidogo kwa habari ya ulinzi mkamilifu wa Mungu, na ninaamini kipindi hiki kitakuwa baraka kwako, na kuanzia sasa utakuwa unatembea kifua mbele ukijua unalindwa na Mungu, ukijua Mungu yuko pamoja na wewe kwenye kila jambo, ukijua wewe sio mtu ambaye unapaswa kuogopa, kwa sababu Mungu hakutupa sisi roho ya uoga, bali alitupa roho wa nguvu, kiasi pamoja na imani. Kwa hiyo ninaamini kabisa kipindi hiki kitakuwa baraka kwako, kitakusaidia wewe, lakini pia na wewe utapata neema ya kuwasaidia watu wengine. Jambo la kwanza nataka niseme kitu mambo kama sita hivi. Jambo la kwanza, kuokolewa au kuokoka ni kuingia katika vita. Kuokolewa au kuokoka ni kuingia katika vita. Unahitaji kusikia kuhusu ulinzi wa Mungu kwa sababu upo kwenye vita. As long as wewe umeokoka, upo kwenye vita. Neno la Mungu kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro ile sura ya 5 ule mstari wa 8, Biblia inasema hivi: muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Mtume Petro alikuwa anaongea na waamini, alikuwa anaongea na believers, alikuwa anaongea na watu ambao wamemwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na anawaelekeza, anawaambia wawe na kiasi katika kukesha, kwa sababu Ibilisi mshtaki wetu ni kama simba anayeunguruma, anatafuta huku na huku mtu ammeze. Shetani hana shida na watu ambao anawamiliki. Shetani hana shida na watu ambao wako kinyume naye, na sisi wote tuliookoka tuko kinyume naye, maanake tumeamua kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunapokuwa tumempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, maanake ni kwamba tunajiweka mbali na shetani. Na tunapojiweka mbali na shetani, sio kwamba shetani anakaa tu. Kuna wakati shetani analeta mambo mawili matatu ambayo yana lengo lake hayo mambo au hizo changamoto ziweze kutuangusha. Lakini na habari njema, Biblia inasema kwamba na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Pia neno la Mungu kwenye kitabu cha Mathayo Mtakatifu 16:18, neno la Mungu inasema hivi: nami nakwambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Haya ni maneno ya Bwana Yesu, anamwambia Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Sasa kama Biblia inazungumza kwa habari ya ushindi, maana yake kuna mashindano. Haiwezekani kukawa kuna ushindi bila mashindano. Kwa hiyo wokovu pamoja na Ukristo kuna wakati unakuja na mashindano, kwa sababu shetani, dunia na kila kitu kilichopo katika ulimwengu kiko against the will of God, kiko against mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kwa sababu wako kinyume na sisi, inabidi tufahamu na tuwe na uelewa kwamba tunalindwa na Mungu, na tutambue kabisa kwamba kuna kitu kinaitwa ulinzi mkamilifu wa Mungu kwa watu wake. Neno la Mungu pia kwenye kitabu cha Waefeso. Neno la Mungu kwenye kitabu cha Waefeso ile sura ya 6 ule mstari wa 10 mpaka wa 12, Neno la Mungu linasema hivi, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Mstari wa 11 anasema, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kumbe katika ulimwengu wa roho kuna vita. Ndio maana Mungu anatuelekeza kwamba tujiandae wakati wote kwa kuvaa silaha. Mahali pengine Mtume Paulo anawaambia Wakorinto, anasema ingawa tunaenenda kwa mwili, lakini hatupigani vita kwa namna ya mwilini. Kwa hiyo natamani kila mmoja mtu wa Mungu atambue kwamba tunahitaji kujua kuhusu ulinzi mkamilifu wa Mungu kwa sababu tupo kwenye vita. Tupo kwenye mapambano na shetani. Na hii ni neno ambalo Mungu alimwagiza kabisa shetani. Alimwambia yule nyoka, utakapomwona binadamu utampiga kisigino. Na haya anamwambia binadamu pia, utakapomuona shetani utafanya nini? Utampiga. Utakapomuona nyoka utampiga nini? Utampiga kichwa. Kwa hiyo shetani wakati wote anakuvizia, akikuona aweze kupata kisigino chako, aweze kukupata wewe. Na ndio maana Mungu akatupa kitu kinachoitwa ulinzi ukamilifu wa Mungu kwenye maisha yetu. Jambo la pili, mshale mmoja wa adui unatosha kuvuruga maisha yako. Watu wengi hawajui, na ndio maana nawaambiaga watu ni muhimu sana kuiombea siku yako, kwa sababu jambo moja tu, mshale mmoja tu wa adui unaweza ukabadilisha historia yako. Mshale mmoja tu wa adui unaweza ukabadilisha hatima yako. Mshale mmoja wa adui unaweza ukabadilisha kila kitu kinachokuhusu wewe. Ndio maana ni muhimu sana kujua kuhusu ulinzi, na ndio maana pia kuna wakati ni muhimu sana kuomba kwa ajili ya ulinzi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni siku moja tu, mshale mmoja tu, mtu anatoka nyumbani akiwa mzima, anarudi akiwa kilema. Ni nini? Ni siku moja tu. Ni siku moja tu. Mtu anaondoka nyumbani akiwa na afya njema, anarudi akiwa na ugonjwa fulani ambao ameupata kwa sababu ya jambo ambalo amelifanya kwa siku moja tu. Ni siku moja tu ambapo mtu alikuwa ana mali, lakini siku hiyo hiyo anarudi, mshale mmoja tu unatokea, huyo mtu anafilisika kabisa, historia ya maisha yake inabadilika. Kwa hiyo mshale mmoja wa uovu unatosha kabisa kuvuruga maisha yako, na ndio maana lazima ujifunze kuhusu ulinzi wa Mungu kuhusu maisha yako. Kitabu cha Ayubu, neno la Mungu kwenye kitabu cha Ayubu ile sura ya 2, ule mstari wa kwanza mpaka wa 6. Tena palikuwa na siku hao wana wa Mungu walipokwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao ili kujihudhurisha mbele za Bwana. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyu mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mtu mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwerevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Hata sasa anashikamana na utimilifu wake, ujapokuwa ulinichochea juu yake ili nimwangamize pasipokuwa na sababu. Shetani akamjibu Bwana na kusema, ngozi kwa ngozi, naam, yote alionayo mtu atayatoa kwa ajili ya uhai wake. Lakini sasa nyosha mkono wako uuguse mfupa wake na nyama yake, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia, tazama, yeye yumo mikononi mwako, lakini tunza uhai wake. Tunaona maisha ya Ayubu yalikuwa ni maisha tofauti. Alikuwa na mke, alikuwa na watoto, alikuwa na familia, alikuwa na mali, wanyama, alikuwa na kila kitu, na alikuwa ni tajiri, alikuwa mfanyabiashara huyu Ayubu. Lakini hiyo siku ambayo shetani alikutana na Mungu, maisha baada ya habari hii ambayo nimekusomea, maisha ya Ayubu yalibadilika. Ndiyo maana ni muhimu kujifunza kuhusu ulinzi wa Mungu. Maisha yako yanaweza yakabadilika kwa siku moja. Siongei hapa kukutishia, lakini naongea hapa ili kukupa awareness. Utakapopata awareness, utatakiwa ujifunze, na naamini somo hili litakuwa baraka katika kusaidia kujua kwa uhalisia kuhusu ulinzi mkamilifu wa Mungu. Jambo la tatu ni kwa sababu wewe ni kondoo katikati ya mbwa mwitu. Sisi kama watu wa Mungu, Yesu alisema ametutuma na ametuita kuwa kondoo katikati ya mbwa mwitu. Kwa hiyo tuna watu ambao ni kama watu lakini ni mbwa mwitu. Tuna vitu ambavyo tunakutana navyo ambavyo viko kinyume na sisi. Lazima tujifunze kuhusu ulinzi wa Mungu kwa sababu tumetumwa kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Kitabu cha Luka, Luka Mtakatifu sura ya 10, ule mstari wa 3. Neno la Mungu linasema hivi: enendeni angalieni, na watuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Kazi ya mbwa mwitu sio kwamba huyo mbwa mwitu atakuja kutubembeleza au huyo mbwa mwitu atakuja kuyafanya maisha yetu yawe mazuri. Huyo mbwa mwitu atakuja kupigana, atakuja kuyaharibu maisha yetu. Lakini uhakika ni kwamba katika vita yote ambayo tunashindana, Mungu alishaliahidia kanisa lake kwamba malango ya kuzimu hayatalishinda. Na mimi kama kanisa na wewe unayenisikiliza kama kanisa, tumehakikishiwa kushinda. Kwa hiyo tukitokea tunapigana vita, hiyo vita haina mshindani, maana tutashinda. Na tunajua Mungu wetu ni Mungu wa majeshi. Kwa hiyo Mungu wetu anajua kupiga na anajua kushinda vita. Lakini ni muhimu tukajifunza. Jambo la tano, hizi ni nyakati za mwisho. Adui yuko tayari kuharibu maisha ya watu. Lazima tujifunze kuhusu ulinzi wa Mungu kwa sababu tuko katika nyakati za mwisho na adui anajiandaa nyakati zote, yupo tayari ili kuharibu maisha ya watu. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 1, neno la Mungu linasema hivi: lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari. Moja ya kitu ambacho kimetabiriwa kwenye siku za mwisho, kutakuwa na nyakati za hatari. Sasa katika hizo nyakati za hatari zenye magonjwa yasiyokuwa na majina, zenye vita, zenye changamoto za aina mbalimbali, je, sisi kama wana wa Mungu tunavukaje na kuwa salama katika kipindi kama hicho? Ni lazima tujifunze kuhusu ulinzi mkamilifu wa Mungu. Hiyo itatusaidia na itatupa nguvu ya kutambua kwamba tuna namna ambayo tunaweza tukabaki salama pamoja na kwamba dunia yote inaenda kuharibika au inaenda kuwa na machangamoto na mashida ya aina mbalimbali. Hii ni ufunuo kama vile ambavyo wana wa Israeli ambavyo Mungu aliwasaidia waliweza kuishi Gosheni wakati ambapo Misri wanapigwa na mabaya, mara maji yanageuka kuwa damu, mara wazaliwa wa kwanza wanakufa wote, mara nchi nzima inageuka kuwa na nzige, wao walibaki kuwa salama. Mara watu wote wanapatwa na majipu, wao walibaki kuwa salama. Na hii ndilo ambalo nimekuja kukufundisha hapa, mtu wa Mungu. Pamoja na kwamba watu wote wanaweza wakawa wanapita kwenye hali ya namna fulani, hiyo haimaanishi kwamba na wewe utapita kwenye hali ya namna hiyo hapo. As long as you are a son of God, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, basi uwe na uhakika kabisa kwamba you have an exceptional. Umetengwa, Mungu amekutenga kwa kusudi lake la Mungu. Na ndio maana Biblia kwenye kitabu cha Zaburi ya 91 inasema, ijapokuwa makumi elfu ataanguka upande wangu wa kuume na elfu ataanguka upande wangu wa kushoto, anasema bado mabaya hayatanipata. Kuna watu wengine wameokoka, lakini wanafikiri kwamba hawana ufahamu na hawajui kwamba Mungu ana namna ametengeneza mechanism ya kuwalinda, kama ambavyo serikali za nchi mbalimbali huwa zinatengeneza majeshi kwa ajili ya kulinda raia wake, ndivyo ambavyo Mungu sisi kama raia wake ametutengenezea mazingira ya kutulinda, ametutengenezea namna ya kutulinda. Na ndio niko hapa kukufundisha ili unapotoka, unapotembea ujue hata ijapokuwa 10,000 wataanguka mkono wako wa kuume au 1,000 wataanguka upande wako wa kushoto, bado neno la Mungu linasema mabaya hayatakupata wala tauni haitakaribia kwenye hema yako. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ametengeneza namna yake ya kutulinda. Mungu ametengeneza namna yake ya kutupigania. Mungu ametengeneza namna yake ya kusimama upande wetu. Mungu ametengeneza namna yake ya kutusimamia na kutuhakikishia kwamba tunashinda. Na ni kweli tunaweza tukapita kwenye shida, tunaweza tukapita kwenye changamoto, tunaweza tukapita kwenye hali ngumu, lakini ukweli ni kwamba hiyo vita inakuwa haina mshindani, maana ni lazima tutashinda. Ni kwa nini na tunajihakikishia ushindi? Maana Mungu ametuahidi kuwa pamoja na sisi. Anasema mjapopita katika maji mengi, maji hayatawagharikisha. Anasema mtakapopita kwenye moto, wala ule moto hautawateketeza. Huu ndio uhakika ambao kama wewe kama mtoto wa Mungu na kama mwana wa Mungu unapaswa uwe nao kuhusu wewe na kuhusu maisha yako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jambo la mwisho kwa leo, kila siku ambayo unaiona, ambayo unaishi imejaa uovu. Kila siku ambayo unaiona na unaiishi lazima ufahamu kwamba imejaa uovu. Kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 16, Biblia inasema hivi: mkiukomboa wakati, kwa maana zama hizi ni za uovu. Tupo kwenye zama zenye uovu. Na kazi ya uovu ni nini? Kazi ya adui ambaye ndiyo mwovu ni nini? Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema hivi: mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu, Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Kazi ya mwizi ambaye ni shetani, anakuja kuiba, kuchinja na kuharibu. Kwa hiyo tunaishi katika nyakati ambazo ni za uovu, na kazi ya mwovu ni nini? Ni kuiba, kuchinja na kuharibu. Lazima tujifunze kuhusu ulinzi ukamilifu wa Mungu ili tuweze kutoka tulipo na kwenda hatua nyingine kwa utukufu wa jina la Yesu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na kuna mambo kadhaa ya kuyafanya yanayochochea agano lako la ulinzi kwa Mungu. Kuna mambo kadhaa yanayochochea agano lako la ulinzi kwa Mungu. Ambapo jambo la kwanza, mahusiano yako na Mungu. Mahusiano yako na Mungu, hilo ni jambo la kwanza ambalo haliepukiki. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 18. Biblia inasema hivi: twajua ya kuwa kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Mungu akubariki sana. Kama umesikia somo hili, Yesu sio Bwana na Mwokozi wa maisha yako, au uliwahi kuokoka ukarudi nyuma, nifuatishe sala hii. Sema: Bwana Yesu, asante kwa kunipenda. Ninaamini ya kwamba ulikufa msalabani kwa ajili ya maisha yangu, na ninakukiri kwa kinywa changu kwamba wewe ni Bwana. Ninaomba unisamehe na unirehemu. Ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Nipe mwanzo mpya kuanzia sasa, katika jina la Yesu, amen.